Haleluya, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu sana katika kipindi cha Saa ya Faraja katika Kristo, na tunatoa sasa sehemu ya tatu ya somo letu linalohusu kibali cha Mungu. Na leo tunaendelea na kingine inasema kibali kwa mume. Tulishaangalia kibali mbele za Mungu, tulishaangalia kibali mbele za watu, tulishaangalia kibali kwa wafalme na wakuu, lakini sasa tunaingia kibali mbele za Mungu. Sasa kuna kibali kwa mume. Ukisoma katika kitabu cha Ruthu sura ile ya 2 mstari wa 10 inasema, ndipo aliposujudu akainama mpaka nchi akamwambia, jinsi gani nimepata kibali machoni pako hata ukanifahamu mimi niliye mgeni. Kwa hiyo unaona hata Ruthu alipata kibali kwa Boaz. Kwa hiyo waweza ukawa umeolewa lakini kibali chako kwa mume kimepotea. Jifunze kuomba sana kibali kwa mume, na kibali kwa mume kikipotea ni hatari sana, kwa sababu ndoa inaweza ikavunjika. Kwa sababu kinachosababisha mtu aolewe tu sio kwa sababu tu ya tabia, lakini ni mwanaume aone kibali kwa machoni pa mwanamke. Na hicho kibali kinaweza kikapotea. Yaani ile hali ya kukubalika na mume inaweza kupotea ukiwa kwenye ndoa. Lazima ufunge na kuomba ili hicho kitu kiweze kikarudi. Soma katika kitabu cha Esta sura ile ya 2 mstari wa 17, anasema mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake. Unaona Esta alipendwa. Ukisoma Esta 2:17, Esta alipata kibali na alipata neema kwa mume wake, machoni pa mume wake, naye akampenda kuliko wanawake wote. Kwa hiyo kibali kinaendana na kupendwa. Kwa hiyo kibali kikipotea, huwezi kupendwa na mume wako. Na ndio maana Esta alipoteza kibali chake kama malkia. Sasa ilibidi wafunge. Ukisoma Esta 4:16, walifunga siku 3 kuomba ili apate kibali cha kwenda mbele ya mfalme ambaye ni mume wake. Sasa kwa hiyo na wasi wote mnaofuatilia hili somo, tujifunze kuomba kibali kabla ya mambo yote. Tuombe kibali, kibali kwa Mungu pamoja na wanadamu. Samuel wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 26 nasema, naye yule mtoto Samuel akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Kwa hiyo kuna kibali kwa Bwana lakini pia. Kwa hiyo ninakusihi muombe Mungu akupe, hata kama una mtoto muombe apate kibali mbele za Mungu, lakini na mbele za watu. Kuna watoto hawana kibali mbele za watu, yani wakionekana mpaka watu wanakimbia, wanawaita majina mabaya mabaya, wengine majambazi, wengine maneno ambayo mengi hayana neema ya Mungu. Tumsihi Mungu watoto tunaowapata tuwaombee wakuwe katika kupendeza Bwana ili waweze kupata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Katika Mithali sura ile ya 3 mstari wa 4 anasema, rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kwa hiyo kumbe kuna kibali mbele za Mungu na kuna kibali mbele za wanadamu. Kwa tunakuombea Mungu aweze kukupatia kibali mbele kwa mume, aweze kukupa kibali mbele zake, upate kibali mbele za wanadamu. Na kabla sijaendelea sana, kuna watoto wengi sana wana vyeti, wamemaliza chuo, wana vyeti, lakini kila wanapoomba kazi hawapati kazi kwa sababu hawana kibali, hawapati kibali katika zile ofisi. Wengine wameolewa, wako kwenye ndoa, lakini yani mume akikuona anaona kama ameona adui au kitu cha porini. Ni kibali, unakuta adui amecheza na kile kibali, amecheza na ile hali ya kukubalika na mume wako. Na inaweza ikatokea hivyo hivyo pia hata kwa mwanaume huku, yani akakosa kibali kwa mke kabisa, hata ungempa nini, lakini inaonekana tu kama hakuna ulichofanya. Kwa hiyo tunataka tuombe kidogo kwa ajili ya watu hao ili Mungu aweze kufanya jambo hilo. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya msikilizaji yeyote na mtazamaji yeyote ambaye anatufuatilia katika kipindi hiki cha Saa ya Faraja katika Kristo. Najua wapo wengi ambao wako kwenye ndoa lakini zina changamoto. Yawezekana ni mama amepoteza kibali kwa mumewe, yawezekana ni baba amepoteza kibali kwa mkewe. Tunajua katika neno lako umesema katika Yeremia 32 mstari wa 17 kwamba wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, na wala hakuna jambo gumu wewe usiloliweza. Tunaachilia toba na rehema ikiwa kuna jambo lolote ambalo lilifanyika likapoteza hicho kibali au likaondoa neema yako juu ya watu hawa, kibali chao kikawa kimepotea.
Tunatubu katika jambo hilo Baba wa mbinguni, lakini sasa tunaomba rehema kwa ajili ya watoto wale ambao wamezaliwa na wamekuwa kama Samueli, lakini wamepoteza kibali mbele zako, wamepoteza kibali mbele za watu. Mungu, tunakusihi ukafanye dhahiri na kusamehe jambo hilo, lakini tunaachilia damu ya Yesu sasa kuvunja na kuondoa nguvu za giza ambazo zimekuwa zikichafua vibali, na kuna watu wengi wananisikiliza na wananitazama, lakini wamepoteza vibali vyao. Tunaomba kupitia masomo haya vibali vyao vikaachiliwe tena katika jina la Yesu Kristo. Jua kibali kinaweza kupotea, ndio maana hata cha Esther kilipotea, lakini kwa maombi yaliyofanyika kibali cha Esther Mungu kilienda kuachiliwa na kilirudi, akapata kibali tena mbele za mume wake. Ahasuero alikuwa ni mume wake, lakini Esther alikuwa ni mkeo, lakini alikuwa amekwisha kupoteza kile kibali kabisa. Katika jina la Yesu, kwa maombi haya Bwana, na kwa sauti hii, inua watu ambao utaweka mzigo wa kuomba kwa ajili ya vibali vilivyopotea kwenye familia. Wapo watoto wengine hawaendi nyumbani, wananisikiliza kwenye simu, lakini hawataki kusikia nyumbani, hawataki kwenda nyumbani, wanatuma pesa, lakini nyumbani kwenda kuona wazazi hawaendi. Wamepoteza kibali kati ya wazazi, kibali kilichopotea kati ya wazazi na watoto, kibali kilichopotea kati ya mwanamke na mwanaume, kibali kilichopotea kati ya wakuu na watu wako, kibali chochote kilichopotea Baba Mungu, tunatamka damu ya Yesu Kristo ikapite, maana umesema katika neno lako la Yoeli sura ile ya 2 mstari wa 25 ya kwamba nitakurejeshea. Naomba maombi ya urejesho wa vibali vyote vilivyopotea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaamini ya kwamba wewe unaweza kurejesha kile kilichopotea. Asante, maana kila kibali kilichopotea kati ya mtu, inawezekana wengine ni marafiki, lakini kibali kimepotea kati ya rafiki na rafiki. Mungu, nenda karudishe hicho kibali. Tunaachilia damu ya Yesu kuvunja na kuondoa kiambaza cha kati, na tunaachilia upenyo wa namna ya tofauti katika jina la Yesu Kristo. Baba, bariki mafundisho na masomo haya. Amen.